Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunaarifiwa meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob amefukuzwa wanachama tarehe 2 mwezi huu wa 5 2020, kwa maana ya leo amefukuzwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika taarifa ambayo imetolewa kwa mfumo wa barua nitakusomea, lakini kubwa la kufahamu sasa hivi ni kwamba meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amefukuzwa wanachama wa Chadema, hali iliyopelekea kupoteza nyadhifa zote ndani ya Chadema ikiwamo udiwani wa kata ya Ubungo. Chanzo cha kufukuzwa wanachama ni makosa ya utovu wa nidhamu, kukigawa chama na kushindwa kutekeleza ilani ya Chadema ikiwamo kufanya mikutano ya hadhara. Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo anaitwa Beatrice Dominic amethibitisha kupokea barua kutoka Chadema ikithibitisha hilo. Hivyo ndugu Boniface Jacob amepoteza sifa zake zote ikiwamo udiwani na umea ndani ya chama hicho, lakini pia ndani ya manispaa hiyo. Katika barua ambayo Gilly Bonny Online TV tumeipata, iliyoandikwa kata ya Ubungo, jimbo la uchaguzi la Ubungo, Dar es Salaam. Barua imeandikwa tarehe 28 April 2020, kwa maana ya tarehe 28 mwezi wa 4 2020, kumbukumbu namba hiyo hiyo. Alafu inaenda kwa Boniface Jacob, sanduku la posta hiyo hiyo Ubungo, na kusomea kama ilivyoandikwa. Yahusu kufukuzwa wanachama husika, kichwa cha habari hapo juu. Kamati tendaji ya kata ya Ubungo katika kikao chake cha dharura cha Aprili 28 2020 kimefikia maamuzi ya kukufukuza wanachama kutokana na kuthibitika kuwa umekuwa ukitengeneza makundi chonganishi ndani ya chama, kusababisha migogoro na mitafaruku ya mara kwa mara. Aidha, pamoja na tuhuma hizo za kutengeneza migogoro, umekuwa ukiwatumia ndugu Betha Mwakasege na Rafii Juma kwenye mabano macho kuwakashifu baadhi ya viongozi wenzako kata na jimbo la Ubungo kinyume na maelekezo ya mwongozo wa madiwani wa Chadema. Chama ngazi ya kata imefikia maamuzi haya kwa kuzingatia ibara ya 10(1) kwenye mabano 9 ya katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2016 pamoja na vifungu cha kwanza B, C na D vya kanuni za chama. Kabla ya kufikia maamuzi haya, tuli kuandikia barua ya kukujulisha kuwako kwa kikao hiki ambacho ulipaswa kuja kujieleza, lakini umeshindwa kufanya hivyo. Mbali na kushindwa kufika kwenye kikao, umegoma kuwasilisha utetezi wako na kutoa taarifa ya kutofika katika kikao husika. Vilevile wajumbe kwa kauli moja wamekubaliana kuwa umeshindwa kufanya kazi zako za udiwani katika kata ya Ubungo, ikiwamo kutoitisha mikutano ya hadhara na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chadema ya mwaka 2015, jambo ambalo limesababisha chama chetu kudhoofika. Katika salamu za chama, naomba kuwasilisha. Huyu bwana aliyesaini anaitwa Asheri Mlagwa, katibu kata ya Ubungo. Amesaini hapo na nakala inaenda kwa katibu wa Chadema wilaya, sanduku la posta hiyo hiyo Dar es Salaam. Alafu pili inaenda kwa mkurugenzi wa manispaa, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, sanduku la posta hiyo hiyo Dar es Salaam. Jingine ni kwamba nikifuatilia kwa undani kidogo, tarehe 6 April meya wa Ubungo huyu Boniface Jacob alitangaza kwamba hatagombea tena udiwani, na katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama inavyoonekana hapo, alitweet kwamba nimetangaza kung'atuka katika udiwani kata ya Ubungo, muda wa madiwani utakapoisha sintagombea tena udiwani uchaguzi ujao. Miaka 10 utumishi wangu ni kwa sababu wana Ubungo mlinikopesha imani, tumekuwa wote wakati wa shida na raha, mabonde na milima. Nimetangaza kung'atuka katika udiwani kata ya Ubungo, muda wa madiwani utakapoisha sintogombea tena udiwani uchaguzi ujao. Miaka 10 utumishi wangu ni kwa sababu wana Ubungo mlinikopesha imani, tumekuwa wote wakati wa shida na raha, mabonde na milima.
Nakumbuka wakati mbunge wa Moshi Vijijini anaitwa Anthony Komu na mbunge wa Ubungo anaitwa Saidi Kubenea walipokuwa na mgogoro wao ama ishu yao ile ya kuvuja kwa sauti, wakimsema Mbowe, wakiwasema na viongozi wengine wa Chadema, walimtaja huyu Meya Jacob kama mchonganishi. Lakini baadaye vile vile pia wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Frederick Sumaye anatangaza kwamba ameondoka Chadema baada ya ule uchaguzi mkuu wa chama, ilikuwa ni Disemba mwaka jana, akakosa ule uwenyekiti wa kanda ya Pwani, alimtaja pia Jacob kama miongoni mwa watu ambao pengine walikuwa na kundi lao. Kulikuwa na taarifa za chini chini kwamba Meya Jacob alichangia kwa kiasi kikubwa sana yeye kung'atuka ama kuondoka Chadema na kurejea zake CCM. Kwenye ule uchaguzi kanda ya Pwani, fununu za chini chini zilikuwa zinamtaja Mheshimiwa Jacob kama mchonganishi alikuwa akiongoza lile genge lilikuwa likifanya ndivyo sivyo. Lakini haya ni mambo yao ya kichama na hatuna pia jukumu hilo la kumchafua au kumsema vibaya. Hizo ndizo fununu ambazo zilikuwepo. Kutokea humo humo Chadema, taarifa kubwa iliyokuwepo ni kuhusu mwenyekiti Mbowe kuwapiga marufuku wabunge wake wote kuhudhuria vikao vya bunge na zile kamati za kibunge, kama ambavyo taarifa yao iliripotiwa mapema hiyo jana. Taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kupokea kwa masikitiko makubwa misiba ya wabunge na Watanzania wengine inayosababishwa na kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kama ambavyo tumeshauri mara kadhaa, ni dhahiri hatua za ziada za dharura zinapaswa kuchukuliwa kupunguza kasi ya maambukizi na hivyo kuokoa kadri inavyowezekana maisha ya Watanzania. Wakati tukisubiri wenye mamlaka kuchukua hatua hizo, na maadam Chadema tulishasisitiza kila mmoja wetu kuwa mstari wa kwanza wa kujikinga na kukinga wenzake, chama kinatoa maelekezo yafuatayo kwa wabunge wake wote. 1. Wabunge wote wa Chadema waache mara moja kuhudhuria vikao vya bunge au kamati za bunge. 2. Wabunge wote wa Chadema kutofika kabisa katika eneo lote la bunge Dodoma na Dar es Salaam. 3. Wabunge wote kujiweka katika karantini self isolation kwa muda usiopungua wiki 2. 4. Tunasisitiza wabunge wetu walioko Dodoma wasiende majimboni, mikoani, bali wabaki Dodoma kwenye karantini hadi itakapothibitika wao ni salama au kupata maelekezo mengine yote yaliyo rasmi. Aidha, tunawasihi wabunge wengine wote wa vyama vingine kutafakari kama kweli ni salama kuendelea na vikao vya bunge katika mazingira yaliyopo. Kwa msimamo huu, tunalitaka bunge kuchukua hatua zifuatazo. 1. Kusitisha shughuli za bunge kwa siku 21, kuruhusu wabunge na watumishi wote wa bunge kwenda karantini. 2. Kupima wabunge wote, watumishi wa bunge na familia zao kubaini ni wangapi tayari wana maambukizi ya virusi ili hatua stahiki za kitabibu ziweze kuchukuliwa. 3. Kamati mahususi za bunge hususan kamati ya huduma za bunge na kamati za uongozi zifanye vikao vyake kwa njia ya mtandao Zoom ili maamuzi muhimu kuhusu utawala na mwenendo wa bunge yaweze kufanyika. Chadema inaendelea kusisitiza kwa Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa kinga, first line of protection, ni kila mmoja wetu. Tunasisitiza ni uzembe kusubiri kufanyiwa kinga na mwenzio. Anza kwako. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni, ameitoa taarifa hii leo tarehe 1 Mei 2020.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.